Ambapo wakazi wa kijiji cha Sita sehemu ya Mida, wadi ya Dabaso, kaunti ya Kilifi wameimarisha upanzi wa miche ya mikoko ili kuirudisha hali ya msitu kando mwa bahari kupitia mradi wa miaka 5 wa Benki ya Dunia wa kima cha shilingi bilioni 10 unaotekelezwa na serikali kwa ushirikiano na serikali za kaunti za ukanda wa Pwani. Nia kuu ni kuimarisha misitu ya mikoko kando mwa fukwe, huku wakiongeza sehemu za kuzalia samaki ili kuimarisha zao kwa wavuvi ukanda wa Pwani. Kikundi cha Sita kilichoko kijiji cha Sita tayari kimenufaika na ufadhili wa shilingi milioni 4.9, ambapo wameanzisha mradi ya upanzi wa miche ya mikoko na kupelekea kuzalisha mbegu 78,000 katika kipindi cha miezi 6.
Tumeweza kutengeneza nasari ya miche 78,000 miche ya mikoko ambayo saa hii iko tayari ya kuweza kupelekwa katika msitu wa mangrove kupandwa.
Umuhimu wa carbon credit ni kwamba ile effort, ile juhudi jamii imefanya, ile mikoko mnaiona tushapanda na iko hapa inanyonya mahewa mbaya, na kwa hali hiyo, ile hali ile inaweza badilisha ikawa watu wanapewa kama ni kitu ruzuku ama ni pesa ili kusaidia ile hali yao ya wasiharibu na ile effort walioifanya, kwa sababu benefit ni kubwa zaidi wakati carbon dioxide inachukuliwa na hiyo miti na community inaweza kupata compensation kwa upande huo.
Jamii imekuwa imehamasishwa na pia jamii wamejua umuhimu na wamejua pia faida ya mikoko.
Mradi umekuwa wa faida, particularly nikiwa niko hapa Dabaso, mimi nimeona kuwa faida katika zile makundi zote ambazo zimepokea ama wamepokea ufadhili kutoka kwa huu mradi.
Katika hii sehemu yetu ya Kilifi County tuko na makundi 135 ambayo yameweza kunufaika katika huu mradi.
Focuses on improving the livelihoods of our coastal communities. The main primary target group are our fishers.